Everybody, special message to President Uhuru Kenyatta, President of Kenya, and President Yoweri Kaguta Museveni of Uganda, and all President of African countries who do obey our human rights laws. What I'm gonna tell you all, you must do it. I, as African Queen of Peace, I'm gonna tell you all of this, so you have to do them. Yes? I will speak in different thing. And I hope you will go in the meeting of all of you president and then discuss of what I'm gonna tell you, and then do them. So we can help Africa and parce que make sure Africa is okay, make sure that no African get hunger. So I'm gonna talk about hunger and then how we can finish hunger and what we can do, all of that. Okay, listen to me. This message is I'm gonna speak in Swahili. If you don't know Swahili, please get interpreter who knows English and Swahili so he can translate for you of what I, your African Queen of Peace, I'm telling you all. Okay, I'm gonna start it. Ni mara nyingi tutasikia kwamba in parce que some part of African countries kwamba waraia njaa imewaua. Walio wengi, kwa nini njaa imewaua? Walio wengi ni kwa kuwa wamekosa nani, mvua. Kwa kuwa mvua imemaliza muda mrefu hainyeshi. Walio wengi wamepanda nani wamepanda sasa mazao yao na vitu vingine sasa parce que habi nani vinapita vinakufa kwa sababu vinaharibiwa na jua kwa sababu ya kukosa mvua. Sasa what we can do kukomesha nani hunger in Africa, ama kukomesha mambo ili yasirudie tena, ama tunaweza kufanyaje ili tuwe ready kusaidia wa nani watu ambao nani njaa imeua. What can we do? Okay, I'm gonna tell you the following thing what you can do. First of all, nyinyi serikali za Afrika, si mko na nani na mashamba, si mko na forest ama mko na some part zenye ziko available, na saa zingine mtaweza kuziuzisha wa raia in the near future ase wakaparime. Kwa nini nyinyi serikali msikamate nani paske tuseme msikamate vyakula mkaenda mkanani mkabilima kama mahindi, maharage, vyakula tofauti, mkaenda mkachukua labda forest, tuseme forest moja ya nani ya kilomita ngapi, I don't know how mtataka katika nchi yenu, kusudi mkafanyeje, mkaparime, mkagrow different things, na hiyo things mtakuwa mmegrow itakuwa ni vya serikali. Kwa hiyo vikisha kuwa nani, mnaweza kutumikisha wafungwa ama watu wengine wakaenda mkawapatia kazi, wakaenda kuvuna, baadaye mkafanya store, mkaviweka kwenye store ya serikali, na mkishaviweka kwenye store ya serikali ama mkanani bimoja, baadaye mkaviuzisha nchi za nje, kwa sababu nchi za nje na nchi zingine zinahitaji vyakula tofauti, vinahitaji nani vyakula tofauti. Kwa hiyo mnaweza mkafanyeje? Mnaweza mkapaske, mnaweza mkaviuzisha, wakafanyeje, wakavinunua. Baada ya kunani, baada ya kuvinunua hizo pesa sasa mkazisevu kwenye nani benki ya nani ya serikali, zikazidi endelea hizo pesa kuzaa zingine, na hizo pesa hapana kuzigusa, na hiyo nani hapana kuzigusa eko, kwa sababu zitakuwa ni za emergency za kusaidia wanani waraia wenu wakati njaa itakuwa imeshatokea kama hiyo, ama kusaidia problem zingine, mambo kama hayo, ama kama waraia wamoja hawana pesa ya hospital, gharama hivyo vyote. Kwa hiyo hizo pesa zitaweza zikasaidia, ndio. Baadaye mkanani, baada ya kufanya hivyo, mkaenda mkalima tena, mkapata vitu vingine tena, mkafanya hivyo. Na kitu kingine pia, Mnaweza mkanani, kama kuna waraia labda wamekuwa na hunger, paske kitu kingine cha kufanya, mnaweza mkakamata hiyo chakula yenye iko kwenye store, mkapatia hao waraia, baadaye nani problème tukaisolve. Mnasikia? Ama kama nyinyi serikali ya Kenya tuseme hamuna hiyo nani, hamuna hivyo vyakula ama hamuna nani hiyo pesa ama hamuna nini, na labda waraia ni wengi sana, let me tell you next step what we can do. Serikali ya Tanzania inaweza ikachukua cha nani ambayo imefanya hivyo vyenye nimewaambia, inaweza ikachukua labda tuseme wao, yawezekana kwao mvua ikanyesha, ama yawezekana Uganda mvua ikanyesha, ama Zambia mvua ikanyesha, South Africa ama Zimbabwe, nobody know, mambo kama hayo. Lakini Kenya isinyeshe. Waraia wa Kenya wakakufa na njaa kwa sababu ya nani, ya kukosa mvua. Kwa hiyo tutaweza tukafanyeje? Tunaweza nani, serikali ya Tanzania ikaweza ikakamata kwa ile store yao ya vyakula vyenye wamelima huko, tukafanyeje? Ikapatia kidogo wanani wa raia wa Kenya, na Uganda hivyo, na Zimbabwe hivyo, South Africa nayo hivyo. Baadaye nani, tukatokomeza njaa in Africa countries, in African countries, tukakomesha njaa in, mambo kama hayo. Kwa nini tusifanye hivyo jamani? Kwa nini tusifanye together? Kwa nini? Kwa nini tusifanye hivyo? Kwa hiyo jitoe nani, kujipenda nyinyi wenyewe, na waombeni wa president wote wa Afrika, fanyeni hayo mambo tangia leo. Ndiyo. Kwa hiyo na hiyo kitu nayo, hiyo kitu nayo imo nani, parce que part of emergency. Ndiyo. Sawa, mengine nitaongea kwenye next video. Merci beaucoup. Queen wa Amani ya Afrika, Evelyn. À tout à l'heure.